This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Nataka ku-establish namba moja ya kwamba nyakati ndio season zinatoka kwa Mungu. Ya pili, nataka kuestablish ya kwamba kila mwaka unapoanza ama majira mapya, tuseme kila mwaka ni majira mapya, sababu tunaposema Januari ni mwanzo wa mwaka, that's not so kwa Waisraeli. Mwaka wa Israeli unaanza sasa ile sisi tuko April. Sasa ile tunasherehekea Pasaka, huo ndio mwezi wao wa Nisan, mwezi wao wa kwanza. Huwa wana celebrate wakati walipokombolewa na Mungu kutoka Misri. Mungu akawaambia katika kitabu cha Genesis 12 mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, ya kwamba hii ndio itakuwa siku yenu ya kwanza. Your first month, your first day, siku ile walikombolewa. Hizo events and activities za kiungu ambazo Mungu analeta into your life at a particular time. Amen. Zinatusaidia kumjua Mungu zaidi. Zina enhance relationship yetu na yeye. Tunajua makusudi yake. Tunajua yeye vile anataka. Pia zinaongeza imani yetu na huyo Mungu. Na zinatusaidia kumtegemea, sababu tukishamjua tunamtegemea. Bwana asifiwe sana. Hizi ni nyakati ambazo Mungu uruhusu ziweze kutukia katika maisha ya watoto wake ili ziweze kuwafunza ukweli wa kiroho. Pia ni nyakati ambazo Mungu huandaa ili atimize ahadi zake zile ambazo unazijua na zingine haujui. Kwa mfano, wakati ikatimia, Joseph akatolewa kwenye gereza. Huo ni wakati ulitimia. Lakini events na circumstances zilianza mapema. Zilianza wakati Mungu alianza kumuonyesha maono akiwa mtoto, utakuwa mfalme. Alipoambia ndugu zake wakakosana. Event ingine sasa ile walimshika wakamuuza. Event ingine akaenda sokoni kuuzwa katika Egypt, na hakupelekwa Saudi Arabia, hakupelekwa nchi nyingine, alipelekwa Misri. Sababu kulikuwa na kitu Mungu anataka kufanya na hakukuwa amefunulia anybody. Amen. Akapelekwa sokoni, hakununuliwa na mtu yeyote, akanunuliwa na jemadari wa nchi hiyo anaitwa Potiphar. Circumstances hizo ikaleta ma events zingine, akaambiwa ametaka kurape bibi ya huyo mtu, akafungwa. Hizi zote ni events za kiungu. Yes. We need to see God, the mysteries of God katika maisha yetu. Hakuna mahali umeenda, hata saa ile ulikuwa mtoto ukaona unafikiria haukukuwa unajuana na Mungu. Mungu alikuwa na kuguide ili siku moja utakuwa hapa Mizpah, ili siku moja uwe productive katika ufalme wake. Haijalishi ulipitia wapi, sababu hata Paulo hakuwa candidate wa kutumiwa na Mungu. Alikuwa amedharau Wakristo, anawaua. Yes, yeye ndio aliweka sign Stefano apigwe na mawe. Yes, na akasimamia na akaitisha barua aende akawalete wengine kule Damascus wauawe, wateswe. Paulo hakukuwa candidate, lakini kwa Mungu alikuwa candidate. Na all those masomo yake, kuja kwake, hiyo madharau yake, kupiga Wakristo, kuua Wakristo, zilikuwa ni circumstances na events in his life ambazo Mungu alikuwa anazi propel towards something divine. I know this is a bit wonderful to people. Look at yourself, look at your life. Haukuanza jana, ulianza mapema. Na ni Mungu alikuongoza. Hata kama uliokoka ukaanguka ukainuka, sawa. Ni Mungu aliruhusu uanguke tena uinuke tena.
Sababu mwenye haki anaweza anguka hata mara saba. Nasema watu waanguke, mimi sitaki kuanguka hata moja. I always think kuanguka inakuwaga shida sana. Nimeona watu wameanguka, they get disconnected, raha ya wokovu wanapoteza. So please, wacha tusonge. Kama pale mtu aliangukia, tusonge mbele. Hallelujah. Yes, hiyo ilipita, ilipita. Kama ya Paulo ilipita, hata yako imepita. Usidisturbiwe na shetani ya kule ulitoka. Hapana, ati ile ulifanya aanze kukuaccuse, hakuna. Alijaribu kuaccuse Musa mpaka siku ile Musa anaenda mbinguni amekuja na kitabu. Musa alidharau watu, aliua mtu. Musa sijui alifanya nini, alikasirika, aligonga Mungu na miti. Pop! Mungu alikuwa jiwe, akagonga Mungu. Shetani ameandika, amesema kumbe Mungu aliweza kurecondition maisha ya nani? Sababu sioni pale Musa alitubu, lakini alikaa mlimani. Maybe alienda kutubu. Sawa, hatujui vile walipelekana na Mungu, na mimi sijui vile mlipelekana na Mungu. Ile mimi nataka kujua ni ya leo kama unakaa straight. Na kile nataka kujua kwangu mimi, nataka kujua kama apostle wenyu anakaaga vizuri. Mambo yake yaliyopita wachana nayo, hauwezani nayo, hiyo ni ya Mungu. Malaika akaambia shetani, na Mungu akukemee. Sababu kesi ya Musa, hii makosa yake unasema inakuwaga na Mungu, na kesi yako inakuwa na Mungu, hata yangu inakuwaga na Mungu. Wacha tuendelee mbele. No, I'm speaking something very good. This will be a year of blessing. This will be a year of, yes. You must benefit from the purposes of God. I'm trying to establish some things. Amen. Kwa hivyo sasa nilikuwa natoa mfano wa nani? Joseph. Mwisho kabisa Mungu alitaka awe mfalme. Sasa unaona hizi events zote zinatokea hapa zinamuongoza. Sometimes you may do something you fail, but that failure is divine. Mungu ata orchestrate na njia fulani ambayo italeta furaha. Bad things may have happened into your life in the past, but now in every season kuna divine purpose za Mungu ambazo ni siri, ndio nimeziita mystery. In every year from A to Z, hii season hii kuna kuwa na mystery za Mungu, na Mungu hutaka kutimiza mambo fulani. And I look forward to enjoy utimilifu wa Mungu katika maisha yangu na katika maisha yako. At this time ninafurahia nikijua something special is going to happen. Mambo hayajaonekana na watu, hayajasikika na watu, hayajaingia na mawazo ya watu. Wangapi wako kama mimi? Inua mkono, shukuru Bwana kwa sababu ya majira yajayo. Mambo makubwa yatatendeka, mambo yajaonekana na watu, mambo yajasikika na watu, ndio Bwana ametuwekea. Hallelujah. So brethren, we need to align ourselves with God's plan of the season. Hii ina involve a continuous spiritual journey ya kumtegemea Mungu, trusting God, ya kumuomba, ya kutii na kusurrender mbele zake. Nitarudia hiyo nikienda kumaliza. Bwana asifiwe sana. Inahitaji a very concerted effort of consciously seeking God and his will. Okay? Ni itahitaji effort ambayo concerted effort, yako wewe mwenyewe ya kuweza kutafuta uso wa Bwana na kujiweka mbele zake ili uwe mrithi wa baraka hizo za kiroho. Hallelujah. Ili uweze kuongozwa na Mungu katika njia hiyo. Because there is a divine path ambayo Biblia inasema even the eagles ambao wana sight kubwa sana hawajaona. Kuna njia Biblia inaita katika Isaya njia ya watakatifu ambayo mpaka adui shetani hajaiona, ambayo hiyo njia inakuwa illuminated, inamulikiwa na Mungu. Njia ambayo anayepitia hawezi kujikwaa, yule anayepitia hawezi kuanguka. Hata ukiona kama ameanguka bado amesimama. Biblia inasema hivyo. Mwenye haki unafikiria ameanguka? Hakuna hajaanguka. Those are the mysteries. Kuwa aligned na Mungu, nataka kueleza maneno mawili matatu. Ni kuja katika position of agreement na Mungu.
Kupitia mambo ambayo nimezungumza, nitayarudia tena, kujipeana mbele za Bwana katika maombi. Ndio every January tunatangaza season. Unajua ndugu na wadada, sio per se ati kukosa kula. Kukosa kula is a higher level of showing the resolve of our heart. Lakini kuna wengine sababu ya kazi ama sababu ya magonjwa, mambo kama yale, na naamini Mungu atawaponya, ya kwamba watakuwa na njia tofauti ya kuweza kumimina mioyo yao mbele za Bwana. Bwana asifiwe sana. Lakini ni muhimu sana kudeclare a period ya kunyenyekeza moyo wako mbele za Mungu. Unawacha shughuli nyingi, unawacha biashara nyingi, unakunderia maisha yako kiasi, activities zako, na unapea Mungu more time ya maombi, ya kusoma neno, ya kushiriki na wale wengine. Ndio ndiposa anasema kwamba it's very good to be on a particular team, a particular group, because sometimes this mwili is dhaifu. Ndiposa Yesu alichukua mitume waende mlimani. Alipowaambia muombe, anakuta wamelala, anasema ninajua mioyo yenu inapenda, lakini mili ni midhaifu. That's a sermon for another day. Ya kwamba hawa watu hata kama walikuwa wamelala, they were a better position than wale hawakuwa mlimani. Nimesema is a sermon of another time, eh? But I just want to mention. Hawa mitume si walilala, lakini walilala kwenye uwepo, wali benefit. Ule malaika alipokuja akajaza Yesu nguvu, hata hawa kwa njia moja wali benefit. Si walikuwa wamelala? Walikuwa pamoja na wale wengine. I mean, sorry, walikuwa pamoja na Yesu. Lakini yeyote mtume hakukuwa hapo, hakupata hiyo neema ya kutembelewa. Kwa hivyo what I'm trying to say ni ya kwamba unaweza shindwa kuwa kujifunga dry fasting ama partial fasting, lakini uhakikishe ya kwamba uko pamoja na wale wengine. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hiyo itakuwa align moyo wako, ili moyo wako ukuje into a position of agreement with God. Pia moyo wako utaingia katika alliance, ushirika na Mungu. Hii itaruhusu neema ya Mungu ili arrange mawazo yako, fikira zako. Hii itakusaidia ili ya kwamba hata mambo ambayo shetani amepanga kwa sababu yako asiweze kutimiza. Kwa mfano, Musa alizoea kukaa na Mungu. Mambo shetani alikuwa amepanga ati Musa atamtega siku ile atakufa aende kwa shetani, alishindwa. Sababu already Musa alikuwa amejialign, alikuwa amezoea kujialign na makusudi ya Mungu. Nataka kuleta kwako ujue kwamba mambo haya katika every season huwa controlled na divine timings, divine powers za Mungu. Na hii inatuonyesha ya kwamba, wandugu na wadada, sisi kama watu tunahitaji kujialign, kujiunganisha na Mungu ili to benefit katika wisdom yake ya nyakati ambazo ziko mbele yetu. Lakini nataka ujue ya kwamba Mungu wetu alituona, Zaburi 139 na mstari wa 16. Aliona maisha yetu hata kabla hatujazaliwa. That's the Bible. Alituona, na kama alituona hata mwaka huu aliuona, ama majira haya. Niwache tu kusema mwaka. Aliyaona. I want us to agree. There is nothing new in the presence of God. There is nothing new. Hapa tupo. Even miaka ijayo, there is nothing new. Biblia inasema katika Isaya, nimeenda mbele yenu kuandalia njia. Already God ameenda, amerudi, sasa anatushika na mkono, anasema nitawashika na mkono. Biblia inasema nini katika Isaya 40? Kuondoa mawe. Nimeenda mbele kutengeneza barabara. How many believe like me? How many believe like me? We are a privileged lot. Ya kwamba sisi tunamwamini Mungu ambaye already ameenda mbele yetu. Zaburi 139 nimesoma mstari wa 16. Hallelujah. Biblia inasema, I think it's NIV, your eyes saw my unformed body all the days ordained for me. NIV ndio inasema all the days that were ordained for me.
Mungu alitakasa siku zako na akaziweka wakfu. Kuwa ordained ni kuwekwa wakfu kwa matumizi ya makusudi ya kiroho. Sasa ile tumeordain pastor, tunamweka wakfu, tunamtenga, tunamweka wakfu ili atumike katika makusudi ya kiroho. Sasa Biblia inasema katika Zaburi, sisi wote tuko ordained na siku zetu ziko ordained. Rather Biblia inasema our days were ordained. That means we step on holy days. Oh, hallelujah. Thank you for those small, I mean few hallelujahs. Naona watu bado wanashika kabisa. Omba Bwana kusaidia kushika hii. We live holy days. Yes, tunaishi masiku ambayo yametakaswa. Yes, me I want to believe that. Ukiamka asubuhi, siku hiyo imetakaswa na Bwana. We breathe air ambayo imetakaswa. Ndiposa unaona hata magonjwa mengine haiwezi kutushika sisi. Haiwezi. Makalamiti zingine haziwezi kutushika. Na hata zikija ni kama Musa, mashtaka yalikuja lakini aliingia mbinguni. Hata shetani akija na kitabu yake, kitabu yake means nothing to us. Ni muhimu sana wandugu na wadada kujishikanisha na Bwana. Unaingia katika ordained days, ordained system. Mimi naamini mwaka huu Mungu ameordain every activity. We are beneficiary of a preordained days. We are beneficiary of times that have been planned by God. Warumi 8 mstari wa 28 anasema, and we know all things work for good. Tusome pamoja Warumi, okay? Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Are you one of them? Turudie tena. 3 go. Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wanaompenda katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Wangapi wanaamini Mungu ametupangia mambo mema? Tutafanya kazi na yeye, na yeye atafanya kazi na sisi. Yeye ndio mwanzilishi wa hiyo kazi njema ndani yetu, si ya wokovu tu, ya biashara yako. Haleluya, ya kulea watoto wako, wa gari yako. Hiyo kazi, yeye ndio mwanzilishi wa kazi njema. Hiyo kazi yako, hata kama bosi yako ndio anakupea mshahara, ni Mungu anamfanyaga akupee. Yes, you need to understand. A man shall not live by bread alone. Hiyo mshahara ni bread. You can live without that mshahara. Ukiona mtu akuletea kisirani, mwambie a man does not live by bread alone, but by every word that comes from the. Sasa nilikuwa nimekataa kuacha kazi kuingia kwa ministry, ndio neno Mungu aliweka ndani yangu. Watoto wangu walikuwa shule, walikuwa enda university, Daystar University na such sort of. Na wote walikuwa national schools, Mangu High School, wapi, all those. It was very difficult. Nilikuwa nalipaga every time ikifunguliwa over 200,000. And that was a lot of money. Na saa hiyo ndio ati nafikiria vile nitakata kona niingie. Yeah, nilisumbuka, but those words, a man does not live by mshahara, but by every word. Na walisoma wote, walimaliza, hao wote walimaliza saa ile siku kazi. I'm not getting a salary. Wote wamesoma university hivyo. And you can see the result. Ndugu na dada, I'm a testimony to you. Hata kama hutaki ushuhuda, si unitake tu mimi. Mimi sasa ni ushuhuda. It is possible. Hao watoto na tunaombea ombea hapa. Unafikiria ni michezo tunafanya? Tuna secure their ears. Hao ndio watatubebaga, sina gari na ndege. Hao watatubebaga na ndege. Hao ndio wata fly in a helicopter here one day. Kuna mtoto ataangusha helicopter hapa. Naomba Bwana nisaidie. Nione mahali ya kubembea. Hata kama haitaenda, nikalie tu. Niseme imefika Mizpah. Oh, hallelujah. Praise the name of the Lord. Hapa kutakuwa wahubiri wa Mizpah ambao wana fly na ndege yao, wanakomboa. Sasa itakuwa na international airport somewhere. Wahubiri wa Mizpah wanahubiri duniani kote na ndege yao. I need somebody to lift up faith in Jesus name. Inua mikono yako kama unaweza, funga macho yako, anza kunena katika lugha, mwambie Bwana katika jina la Yesu, You want to live to see. You want to live to see it. Amen. All things works for good for us who believe in the Lord. Hallelujah. Tunaamini. Praise the name of the Lord. Mstari huo mwingine wa 29. Warumi 8:29. Maana wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wale ambao aliowajua tangu asili aliwachagua. Ni nani hawa? And all things work for good for us. Si tulichaguliwa. Hizi ni watu predestined. Nitumie neno la Biblia zingine zinatumia hiyo neno. Si ni watu predestined. Destination yetu ishapangwa na Mungu. Sasa tunaingia hii season, tunaingia season pamoja na Mungu. Tunaingia majira haya pamoja na, we are not afraid. Sasa ndio watu wanaogopa, wanaandikia Mungu tu mabarua tu agenda zao. I don't do those sort of business. I enjoy living a predestined life. Na kila ninapanga, ninajua ni Mungu anaweka ndani yangu. I want you to understand. Nita mention only few things. Uone Mungu kutoka mwanzo amekuwa akifanya kazi na mwanzo, mwezi wa kwanza. Katika Exodus, tunaweza anza Exodus 12 mstari wa kwanza. I think is NIV itasema, Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu. Ni siku ile walipokuwa wanakombolewa kutoka Misri. Mungu akawaambia wachinje mwanakondoo, wakule, wabariki one another, wakae tayari, kesho watakombolewa. Mungu akamwambia Musa, unaona hii siku nimewakomboa, itakuwa ndio siku ya kwanza ya miezi. Kalenda yao ikawa changed. Kalenda yao ikawa changed. That was the first day, first month of their years. Hallelujah. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu ndio aliset season za baraka. What happened? Ilikuwa siku ya kwanza ya kuanza safari ambayo hawakutegemea chakula ya Firauni tena. Ni siku yao ya kwanza ya kuanza kuongozwa na Mungu na kufidiwa na Mungu. Ni siku yao ya kwanza ya kuongozwa na wingu la Mungu usiku na mchana. Ni siku yao ya kwanza ya kwenda safari waende waingie Canaan. Hallelujah. Kila majira, sikia nataka kusema 1 2 3 statement. Kila majira ya Mungu kama sasa ambayo tuko nayo sasa, we believe ni majira yanatuingiza katika divine dispensation ambayo Mungu amepanga mambo makubwa. Na mwanzo wa mwezi ni mwezi kama huu ambayo ni mwezi wa consecration. Mwezi wa consecration. Hiyo ilikuwa ni consecration. Huu mwezi wa kwanza wa kila season na kila mwaka ni mwezi wa ndio watu wanajiconsecrate, wanajitakasa kwa sababu ya mambo makubwa Mungu amepanga. Waisraeli kawa ni mwezi wao wa kujiconsecrate ili waingie katika majira ya kiungu. Ndipo tunasema tuombe pamoja, tukae mbele za Bwana ili tuingie katika majira ya Mungu. Vile nilisema nikianza, itategemea mtu vile ambavyo yeye mwenyewe atakavyojileta, haleluya, na kusarenda mbele ya nani? Ya Mungu. Sasa ikawa ndio mwezi wao wa kwanza pia wa celebration ya kule wametoka. Wamemaliza mambo ya Misri. Wana celebrate sababu ya ukombozi na wana celebrate sababu ya kule Mungu anawapeleka. Ndugu na dada, mwezi huu ni wetu wa kucelebrate kule tumetoka na kucelebrate kule tunaenda. Oh, hallelujah. Mambo makubwa Biblia inasema hayajaingia mawazo ya watu, ndio Bwana ametuwekea. Mambo makubwa watu hawajaona na macho. Mambo makubwa, ndugu na wadada, inua mikono yako na kutangazia kama mnabii wa Bwana katika madhabahu haya, mambo makubwa mwaka huu mpya, majira haya mapya, mambo hayajaonekana na watu, mambo hayajasikika na watu. Bwana akuingize katika dispensation ama majira Ya kufidiwa na Bwana. Oh, mana inamaanisha kitu ambacho haujashughulikia, chakula hujashughulikia, provision haujashughulikia. Kutoka leo katika jina la Yesu, mbingu ifunguke in the mighty name of Jesus. Mbingu ifunguke, nasema mbingu ifunguke, mbingu ikufungukie, mbingu ikufungukie kama vile ilifungukia Waisraeli, mana ikashuka, na wewe ikufungukie, na mbingu ikufungukie kama ilivyofungukia Waisraeli. Wingu la Bwana likashuka, ulinzi wa Bwana ukashuka, in the name of Jesus. Rapo karabo shalaba, repelebe shantalaba. If you are there, just speak in tongues in Jesus' name. Get the blessing, get the blessing, get the blessing. Rapa karaba, repelebe shantalaba sekerebe, ropolobo shalaba, repekerebe antolobo shalaba, rapa karaba, in the name of Jesus. Mwezi wa kwanza waka celebrate juu ya deliverance. Hata sisi tuna celebrate kule Bwana ametutoa. Tunashangilia kule Bwana ametutoa. Ametutoa kwenye hatari za shetani. Oh, mitego shetani aliyotega Bwana ametegua. Bwana ametegua. Ndiposa tu kuiona, sababu iliteguliwa. Iliteguliwa na Bwana. Iliteguliwa na Bwana. Tuna celebrate kwa sababu mbele Bwana ameondoa mitego. Oh, tunaamini Bwana ameondoa mitego. Waisraeli wakacelebrate, wakakula, wakakunywa kwa sababu mbele yao mitego ilikuwa imeondolewa. Wakacelebrate sababu Bwana akawa ndio chakula zao, akawa ndio nguo zao. Nguo zao hazikukuwa kuukuu, viatu zao hazikuharibika, walitembea jangwani. Kumbe mbingu iliwafungukia ikashusha neema. Rapakarabo shalaba, rapakarabo shalaba, ripelebe shantalaba, raparaba shatalaba. Asante Bwana, asante kwa majira yajayo, asante kwa majira yajayo, majira ya ulinzi. Oh, ukawa wana celebrate, utawalinda. Walipofika ziwa la Shamu ukawalinda, moto wako ukarudi nyuma, ukafungia maadui. Firauni wakamalizwa na moto wa Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Waisraeli wakashangilia mwezi wa Nisan, mwezi wa kwanza ulikuwa ni mwezi unatangaza deliverance. Hata sisi tunatangaza mwaka ujao deliverance ya Bwana iko juu yetu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rabaraba shalabalaba selebe. Deliverance ya nyumba yako, deliverance ya watoto wako, deliverance kutokana na magonjwa. Wacha tutangazie mili yetu haitakuwa na ugonjwa leo. Kama kulikuwa na ugonjwa, tunasema leo katika jina la Yesu. Yesu amekufa msalabani, amekufa msalabani, amekufa msalabani, amekufa msalabani kwa sababu yetu. Rabarama selemeleme antalama. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Rabo sakarabo labaselemeleme. Tumeingia majira ya utakatifu wa Bwana. Tumeingia majira ya baraka ya Bwana. Hallelujah, hallelujah. Something is happening in our life. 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 In the name of Jesus.
Believe something is happening in your life right now. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Katika Biblia Mungu huwa anafanya mambo makubwa katika mwezi wa kwanza. Hallelujah. Katika mwezi wa kwanza ndio Mungu alifungulia Nehemiah new opportunities. Biblia inasema Nehemiah 2 mstari wa 3, wakati alikuwa analeta kikombe mbele za Bwana za mfalme, mfalme akaona uso wake umekunjamana. Na mstari wa 4, mfalme aliposikia vile nchi yao ina shida, mstari wa 3 nasema, and said unto the king, let the king live forever. Why should not my countenance be sad when the city, the place of my father's sepulchres, lieth waste, and the gates thereof are consumed with the fire? Then the king said unto me, for what dost thou make request? So I prayed to the God of heaven. Praise the name of the Lord. Alafu akamwambia mfalme kile ambacho anachohitaji, arudi mji wao akajenge. Mstari wa 8, mfalme akaandika a letter, akaandika barua kwa yule ambaye anaweka treasure ya mfalme na miti ya mfalme, amsaidie Nehemiah. Every new year, Biblia inasema it was the first month. Hallelujah. Mungu fanya mambo makubwa the first month. Katika Joshua 4 mstari wa 19. And the Bible, Biblia inasema katika Joshua 4 mstari wa 19, Biblia inasema kwamba and the people came up out of Jordan on the 10th day of the first month and encamped in Gilgal in the east border of Jericho. Ni wakati wana wa Israeli walivuka Jericho, I mean walivuka Jordan. It was the month of January. Hallelujah. Na wakati ambapo maadui waliona hivyo, katika First Chronicles chapter 12 verse 15, wakatoroka. These are they whom went over Jordan in the first month, when it had overflown all its banks, and they put to flight of them of the valley, both toward east and towards the west. Januari ndio Mungu alipeana nchi ya Canaan, ndio walivuka. Katika Biblia kuna mifano mingi. Hallelujah. Ezra alipokuwa anakuja kujenga hekalu, he departed from the river of Akaba, that is Ezra 8:31, on the 12th day of the first month. You see, unaona sequences za Mungu. Yes, Mungu udeal na watu wake na njia kubwa. Hallelujah. Sasa hiyo ndio anawapata wafanya wa cross over from one side to another one. Ndio alifanya wa cross wana wa Israeli waingie Canaan. Ndio alifanya Ezra na timu yake waingie kwenda kujenga hekalu la Bwana. Huu ni mwezi ambao Mungu ana release utakaso mkubwa. Ni wakati ambapo Mungu ana release renewal. Hallelujah. Sababu Biblia inasema kwamba katika Joel 2:23, be glad then, ye children of Zion, and rejoice in the Lord your God, for he hath given you the former rain moderately, and he will cause to come down for you the rain, the former rain and the latter rain in the first month. Huu ni mwezi wa baraka wa ndugu. Every mwanzo wa season, God is doing something. Yes, God is doing something. Yes. Praise the name of the Lord. And I want to be able to tap this grace kwa njia kubwa sana. And I would like everybody to tap this grace. Angalia ingine, nataka nikimaliza hapo ka section. Praise the name of the Lord. Siku za Esther. Siku ile Mordecai, no, rather Haman alitengeza kuua Waisraeli. Iko makosa moja alifanya.
Katika Esther 3 na mstari wa 7. Lakini ni makosa divine. Ni makosa yaliyoongozwa na Mungu. Sababu first month tumeona hizo mifano yote ni mwezi wa deliverance, ni mwezi wa convocation. Hallelujah. Ni mwezi wa watu kuja pamoja mbele za Bwana. Mstari wa 7 inasema nini? Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisan. Mwezi wa katika Waisraeli January inaitwa Nisan. Niliwaambia inakujaga inalingana na yetu ya April. Unaona? Mwaka wa 12 wafalme Ahasuero wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani. Wachawi na washirikina wakapiga kura. Nataka ujue hata wachawi wanajua umuhimu wa mwanzo wa season. Saa hiyo ndio wanatoa sadaka zao. Saa hiyo ndio wanachant, wananena maneno yes ya urogi. Saa hiyo ndio wanafunga biashara zetu. Siku moja nilitaka mtu mmoja Muhindi Msingi anivunie ngano, na mvua ilikuwa inanyesha, na akakawia for a week na mvua inaharibu ngano. Nikaenda kumtafuta kwake, nikaambia yeye yuko msikiti. Nikaenda msikiti, nikamwambia sir, what is happening, blah blah. Akaniambia I can't come out of mosque. This is the beginning of season and I must pray for 1 week. Akanipeleka huko ndani ya hekalu yao, akaniambia yule kuhani wao, nikaona amekaa mahali kwa kona, akaniambia wanaomba na kunenea baraka for 1 week. Hawezi toka hapo, huyu akitoka mwingine, 24 hours every day, every day for 1 week. Wakinena juu ya biashara yake, na yeye pesa zote zake wiki hiyo za kumanage msikiti ni yeye anatoa. I was shocked. Nikasema guy, na hao ndio tutashindana nao. Watu ambao wanajua kuarrest seasons. Na sisi hata kupanda kaeka kako ama kakuota kako, unachukua tu kiondo unakimbia. Na Jumapili unakuja tu careless. You need to protect mavuno yako from beginning. You need to protect your business from January. Unaiombea, unaitoa sadaka, unaitolea sadaka. Tutakuwa hapa tukifast na tukiomba. Hiyo ndio mambo mengine tunaombea. Na wewe unataka kuombewa na huko nyumbani, hautapata. People know the secret. People know the secret. Ninamsina ni pesa ninampea. Anakataa. Sababu ni mwanzo wa season, lazima na imefika imelingana na masiku yake ya maombi, lazima aombe hiyo season. Lazima alipe makuhani wao na atoe sadaka ya kanisa yote ili season yake ibarikiwe. Na huyo mtu unaenda biashara na yeye, hautafaulu. You not succeed, I tell you. Sasa hapa hawa wachawi walianza maombi yao mwezi wa Januari. Hapo ndipo walianza kupiga kura na kuzungumuza na kuchant vile watakavyoua wana wa Israeli. Lakini nawaletea habari njema, it was a wrong month because it was the first month. They better could have done the second or the third or the fourth. They better could have done, but ya kwanza there is a lot of spiritual activity. Kama sasa Kenya hii yetu vile ninajua ile maombi itakuwa ikireleasiwa, oh man, pepo zote zimeanza kutetemeka. Pepo zote zimeanza kutetemeka pale zilipo. Na sisi lazima tu release our protection. Hallelujah. Sasa hawa ati ndio walianza, lakini nimesema walifanya siku mbaya. Ati siku kwa siku walikuja kwa Haman. Okay? Wakafanya hivyo mpaka mwezi wa 12. Ndio mwezi wa Adari. For 1 year, walianza January. For 1 year. Wakiseek from the demons, the powers, how to destroy the children of Israel. Lakini wandugu na wadada, huo ni mwezi wa Mungu. Watu wa Mungu walikuwa wameucharge. Ndio nao upande ule mwingine kina Esther wakacharge. Walipomaliza yao, nao mwezi wa kwanza ulipokwisha, mwaka ulipokwisha, nao wakaanza maombi yao. Siku 3 ilikuwa enough kusambaratisha miezi yao 12. My point is, walianza mwezi mabaya. Hata leo nataka kusema ya kwamba mapepo ambao wanajifunga kula na kunywa, washirikina na wachawi na madivina, leo katika jina la Yesu tunasambaratisha kazi zao, tunaziharibu in the mighty name of Jesus. Wale huzungumzia mwezi, nasema mwezi usiwakubali, anga isiwakubali in the mighty name of Jesus. Leo tunanenea bahari isiwakubali, barabara zisiwakubali, Sadaka walipotoa barabara zetu zisiwakubali. In the name of Jesus. Tunatangaza damu ya Yesu. Tunatangaza damu ya Yesu. Wale ambao wanaenda kwa wachawi ili damu imwagike ya mapepo, tunasema damu ya Yesu imetosha. Oh, ni sadaka imetosha. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Rapo shalaba, repelebe shalaba, repe karabo shalaba. In the mighty name of Jesus. Huu ni mwezi wetu wa ndugu na wadada wa kusimama mbele za Bwana. Practical steps nitataja kadhaa, nimezitaja. Moja ni hiyo ya kujidedicate mbele za Bwana. Hallelujah. Amen. Ezra akaambia watu mujidedicate kabla tujaingia, mujidedicate. Mwezi huo wa kwanza ndio waliingia kukamilisha hekalu la Bwana. Mwezi wa kwanza Mungu akasema nimewatoa Misri. Huu ni mwezi wa ukombozi. Nataka kutangaza wandugu na wadada, kwa wengine huu ndio mwanzo wa mwaka wenu. I want to declare in the mighty name of Jesus. I want to declare in the mighty name of Jesus. Some people's life will be transformed. It shall be transformed. It shall be transformed. Ni kama wametoka Misri wanaingia jangwani, huko watalishwa na Bwana. Ni kama wametoka Misri wanaingia Kanani yao. Huu mwaka ndio Bwana atakulocate into your proper land, into your proper business, into your proper ministry. In the mighty name of Jesus. Can somebody help me to thank God? Kwa sababu ya majira haya tunakaa mbele za Bwana, tunakaa mbele za Bwana. Njia nyingine ni kumtafuta Bwana. Biblia inasema Isaiah 55 mstari wa 6, seek the Lord while he may be found. Huu mwezi ndio Bwana anapatikana. Leo katika jina la Yesu tunainua mikono yetu, tunasurrender kwa Bwana, tunatangaza mwezi huu ni wa engagement na Mungu. Huu mwezi ni wa engagement pamoja na Bwana. Oh, ni mwezi wa engagement. Rapakarabo, repelebe, raparaba. Oh, tunatafuta uso wa Bwana. Tunasema Bwana, tunataka kujua mawazo yako. Kutafuta uso wa Bwana ni kutaka kujua mawazo ya Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunasimama tukitangaza, tukitangaza, tukitangaza. Hallelujah. Biblia inasema tutangaze kile tunachohitaji mbele za Bwana. Huu ni mwezi wa kutangaza makusudi ya mioyo yetu. Iraba ushakaraba ni mwezi wa kucommit kazi zetu mbele za Bwana. Biblia inasema Proverbs 16 verse 3, commit your work to the Lord and your plans will be established. In the name of Jesus. Proverbs 16 verse 3, mukabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatakuwa kweli, mipango yako itakuwa kweli. Huu ni wakati wa kucommit kwa Bwana mipango yetu. Mwezi huu ni mwezi wa kucommit. Rapakarabo repelebe lepasaraba, kwa sababu moyo wako unaweza kuplan, moyo wako unaweza kuplan na isitimie. Moyo wako unaweza kuplan na isitimie. Hapo Proverbs 16 mstari wa 7 Biblia inasema the heart of a man plans his way, but the Lord establishes his step. Huu ndio wakati wa kuestablish hatua zetu. Plani zako ziweke kwa Bwana. Establish your plan. Mstari wa 7, Proverbs 16:7. Orapakaraba, tuna establish plan zetu. Tuna establish plan zetu. Tunazi establish. Tunazi establish mbele za Bwana. Tunazi establish mbele za Bwana. Rapakaraba. Huu ndio wakati wa kuseek mapenzi ya ufalme. Biblia inasema katika Mathayo, seek ye first the kingdom of God. Huu ndio wakati wa kutafuta uso wa Bwana na kutafuta utukufu wake na kutafuta wema wake, na vyote vitaongezewa. Huu ni mwaka wa kupokea kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana, kutoka kwa Bwana. Rapakarabu. Huu ni mwaka tunajiachanisha na mipango ya wanadamu, tunajiachanisha. Rapakarabo shatalaba. Inua mikono yako in the name of Jesus na kuweka wakfu leo kwa sababu ya mwanzo wa mwaka, uingie katika makusudi ya Bwana. Naweka maisha yako wakfu, yaingie katika utakatifu wa Bwana. O wandugu na wadada, naweka familia yako wakfu katika jina la Yesu, ipokee makusudi ya Bwana. Naweka mwili wako wakfu, upokee afya ya Mungu, afya ya Mungu, afya ya Mungu. Hakuna watu wetu watakufa ovyo ovyo, hakuna magonjwa ovyo ovyo, tunayakataa.
Naweka wakfu watoto wako wawe wa kuongozwa na Bwana, wawe wa kuongozwa na Bwana. Rapaka raba repelebe shalaba rapaka raba repelebe. Naweka wakfu hatua zako, naweka wakfu hatua zako zitaongozwa na Bwana, zitaongozwa na Bwana. Hatua zako zitaongozwa na Bwana. Kazi ya mikono yako naiweka wakfu, itaongozwa na Bwana, itaongozwa na Bwana, itaongozwa na Bwana, itaongozwa na Bwana. Oh, makusudi ya Bwana kwenye huduma hii tunaweka wakfu. Hatua zetu ziongozwe na Bwana katika mwito huu wa kuchochea neema hii ya maombi na maombezi. Tunaweka wakfu, tunaweka wakfu. Kila ombi tutaomba lipokelewe na Bwana katika haki na utakatifu. Raparaba selemeleme yantalaba selemeleme. Inua mikono yako ninapotangazia maisha yako, ninapotangazia maisha yako. Rapakaraba. Yes, utakatifu wa Bwana naomba ukuvike kutoka siku ya leo. Jambo lote utakalokusudia kutenda litendwe katika haki na utakatifu wa Bwana, haki na utakatifu wa Bwana, haki na utakatifu wa Bwana. Kutoka siku ya leo Bwana ajidhihirishe kwa ishara na miujiza na mambo makubwa. Bwana ajidhihirishe kwa ishara, kama Biblia inavyosema katika Wakorintho wa pili 12:12. Bwana ajidhihirishe kwa ishara na miujiza. Mwezi huu wa kwanza, mwezi wa consecration, mwezi wa convocation. Oh, in the name of Jesus, tunabariki kila siku ya mwaka huu, tunabariki kila siku ya mwaka huu, tunabariki kila mwezi wa mwaka huu. Oh, in the name of Jesus, we declare, may the events of God, circumstances of God be released upon our life. The plans of God be released upon our life, and our plans, let them be released upon the Lord. Leo tuna commit all our plans mikononi mwa Mungu. Sababu ni Biblia inasema commit your plans into the hands of God. Leo tuna commit our plans. Sababu ni Biblia inasema ya kwamba with the heart a man plans his way, but the Lord establishes. Plans zetu zote in the name of Jesus. Kama Biblia inavyosema katika Proverbs 16 mstari wa 3, tunazicommit. Just lift up your hand. Tunazicommit mikononi mwa Mungu. Maisha yetu tunayacommit mikononi mwa Mungu. Maisha ya ministry hii tunaicommit mikononi mwa Mungu. Maisha ya watoto wetu tunaicommit. Maisha ya biashara zetu na kazi zetu tunaicommit mbele za Bwana, ili Mungu atuestablish katika majira haya in the name of Jesus. Tuna step into a divine season, a divine period ambayo ni pre-organized na Mungu, predestined na Mungu. Tunaingia majira ambayo ni predestined na Mungu. Hatima yake already iko na Mungu. We can never go wrong. We can never fail. In the name of Jesus. Na hatutashindwa in the name of Jesus. Sisi, we are more than conquerors in the Lord Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the name of Jesus, we give you praise, we give you honor. Tunatangazia majira haya, tunatangazia mwaka huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa baraka.
Ni mwaka wa baraka. Tunatangazia mwaka huu ni mwaka wa baraka, ni mwaka wa kufunguliwa, ni mwaka wa kuinuliwa, ni mwaka wa milango yetu itakaa imefunguliwa. Rapakarabo. Hallelujah, hallelujah. We have confidence where we are going. We have confidence. We have confidence. Tuna ujasiri sababu tunamtegemea Mungu. Tunamtegemea Mungu. It's no longer I who liveth, but Christ in me, the hope of glory. Ndiyo, sio mimi, bali ni Yesu. The hope of glory, the hope of glory, the hope of glory. Yes, I live Christ's life. I live his life. I live his life. Paul anasema kuishi kwangu ni Bwana. In the name of Jesus, tunaishi maisha ya Yesu. Tutatimiza makusudi ya Yesu. Tutahubiri in the name of Jesus. Wengi watavutwa kwa Yesu. Kanisa la Yesu litapanuka. Moto wa Bwana utashuka duniani. Moto wa Bwana utashuka mitaani. Moto wa Bwana tunautangazia mitaa, familia. Moto wa Bwana, moto wa Bwana utakuwa kwenye makanisa. In the name of Jesus. Itakuwa kama ni siku ya Samson, mbweha walipoachiliwa wakachoma ngano ya Wafilisti. Ndiyo, moto wa Bwana tunauachilia katika ngano ya Wafilisti, katika mikutano ya Wafilisti. Moto wa Bwana uchome makusudi ya shetani, makusudi ya wachawi, uchome, uharibu mijengo yao na mikutano yao. Tunaisambaratisha kwa moto, tunaisambaratisha kwa moto. Magonjwa yao tunasambaratisha kwa moto. In the name of Jesus.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.